Kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ni bayana kuwa watu wanaoishi na maradhi ya UKIMWI hawajasazwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikizingatiwa kuwa hali ya hamahama inayosababishwa na ukame na mafuriko inawapa changamoto katika kupokea dawa za kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hiyo.
Ukame, njaa, mafuriko yanayosababisha nyumba, shule na hata hospitali kusombwa maji yanaashiria athari za mabadiliko ya tabia nchi, si humu nchini pekee bali hata ulimwenguni. Changamoto za kiafya kufuatia athari za mabadiliko ya tabia nchi inakadiriwa kuzidi iwapo ulimwengu bado utakumbana na kiwango cha juu cha joto kwa miaka 50 ijayo kama inavyokadiriwa. Na huku zaidi ya Wakenya 286,000 wakiathirika na hali ya hamahama kufuatia ukame, wanaoishi na virusi vya UKIMWI wamo hatarini, kwani wanapohamia sehemu zingine basi hawapokei dawa za kupunguza makali ya UKIMWI, yaani ARVs. Katika kijiji cha Don Bosco, kaunti ya Marsabit, tunakutana naye Kabale Arero ambaye amekuwa akiishi na virusi vya UKIMWI kwa miaka 18 sasa. Eneo analoishi ni moja ya kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame, na sasa anatueleza jinsi analazimika kutafuta dawa za ARVs kutoka kaunti jirani ya Isiolo.
Ya watu 2,000, 1,020 wanaenda Isiolo na zaidi mbele kupata madawa zao, kwa sababu wengi wanaogopa hata VCT hapa. Na mimi katika hesabu yangu wale watu nimeweza kuokoa ni zaidi ya watu 4,000.
If you're disrupted by and you move away from home, so you're not able to access your regular clinic where you pick up your medication, isn't it? Sometimes when there's flooding, the facility is cut off.
Give you some history. Between 2013 and 2022, the number of individuals receiving lifelong antiretroviral treatment has doubled.
Mabadiliko ya tabia nchi pia yamesababisha ukosefu wa chakula, hali inayopunguza makali ya dawa za ARVs, ikizingatiwa kuwa UKIMWI unasababisha utapiamlo. Utapiamlo pia unapania kusababisha ongezeko katika maambukizi baina ya kina mama wanaoishi na UKIMWI na wanao.
Hii dawa ya ARV inataka chakula. Bila chakula ARV haina maana.
Malnutrition is probably the commonest cause of immunosuppression. If you don't eat enough, your immunity is down.
Kulingana na shirika la kukabiliana na maambukizi ya UKIMWI nchini NSDCC, idadi ya maambukizi kati ya kina mama na wanao imepungua kutoka asilimia 14 mwaka 2012 mpaka asilimia 8.6 mwaka 2022.
Have moved from HIV prevalence as an indicator on its own is not a good one to look at the response, but we have moved from 6.8% to 3.7%.
Njaa pia inasababisha wasichana na kina mama kujihusisha na ngono ili kupokea pesa za chakula za kujikimu, hali inayowaweka katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi hivyo.
When people are displaced, they're living in more crowd, end up in more crowded environments. It creates a perfect environment for transmission of respiratory disease, and tuberculosis is actually a big deal.
Takwimu kutoka shirika la NSDCC zinaashiria kuwa watu milioni 1.4 wanaishi na virusi vya UKIMWI humu nchini, huku 18,473 wakipoteza maisha yao kila mwaka.
Related fatalities have witnessed a substantial decline by 68%.
Kuna wingu la matumaini kwani kiwango cha maambukizi ya UKIMWI kimepungua kwa asilimia 78.2 kutoka visa 101,448 vilivyoripotiwa mwaka 2013 mpaka visa 22,154 vilivyoripotiwa mwaka huu. Na kila tunapozungumza kuhusu suluhu katika maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni lazima tuzungumzie swala la ufadhili. Na sasa Wizara ya Afya imeweka mikakati kukabiliana na hilo baada ya wafadhili wengi kutishia kusitisha shughuli hiyo ifikapo mwaka 2030.
That by 2030, in fact it was by 2027, they will be packing and they will be going away.
We requested them to stay until 2030.
Hivi sasa taifa la Kenya linatumia shilingi bilioni 50 kutoka shirika la Global Fund katika makabiliano ya virusi vya UKIMWI, malaria na kifua kikuu. Shirika hilo limepunguza ufadhili wake kwa asilimia 25.
Msaada ile ninapata kutoka kwa serikali na kutoka county government inategea watu 100 tu. Leo watu wangu kundi hii wakipata chakula leo watakaa muda mrefu ndio wapate tena watu 100.
Has supported many achievements, including more than 110 million tests performed since 2004, VMMC for over 2.5 million men since 2010. We currently care for about a little over 600,000 orphans and vulnerable children, and of course, as mentioned before, 1.3 million people on treatment.
We have boosted the domestic funding for the pool HIV by about 33%, and we are yet to increase this to up to 50%. That is our target.
Kwa sasa wanaoishi na virusi vya UKIMWI wamehimizwa kuhakikisha kuwa wanapata dawa zao kila wakati na pia kujihusisha na upanzi wa miti ili kusitisha maafa yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante sana.